Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili utaona maneno mbalimbali ambayo yatakusaidia kusema kwa kukusudia ama kwa kudhamiria kwa Kiingereza. Kwa hiyo tutaona maneno mbalimbali ya Kiingereza ambayo yanaweza kukusaidia kusema kwa kukusudia ama kwa kudhamiria. Ni maneno tofauti tofauti ambayo yako hapa, lakini yote yakiwa yana maana hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tutayaona namna ya kuyatamka, lakini kimsingi tafsiri yake ni hiyo, na pia utayaona vile yanavyoandikwa. Kwa hiyo unaweza kuzingatia vile yanavyoandikwa na vile yanavyotamkwa. Kwa hiyo ambaye hasa unakusudia kujifunza kwa ajili ya kuboresha uwezo wako wa kuongea, utazingatia zaidi matamshi, na wewe ambaye unataka hasa kuandika utazingatia namna yanavyoandikwa. Ingawa kimsingi inatakiwa ujue vyote, ujue kuyatamka, ujue maana na ujue namna yanavyoandikwa. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu. Kuna haya maneno different ways to say, different ways to say. Hii inamaanisha njia tofauti tofauti za kusema au njia tofauti za kusema. Ingawa hapa pia inaweza kumaanisha namna tofauti au namna mbalimbali za kusema. Kwa hiyo ni kusema hayo maneno ambayo nimesema kwa kukusudia ama kwa kudhamiria. Kwa hiyo nitakuwa nayasoma tu haya bila kuyatafsiri. Na kitu ambacho unaweza kutakiwa kufanya hapa ni kuunda sentensi moja ama mbili na kuziandika sehemu ya comments ukiwa unatumia mojawapo ama baadhi ya haya maneno ambayo yako hapa kuyaundia sentence. Nione kama unaweza ukatumia kwa usahihi katika sentence kulingana na kile ambacho utakuwa umejifunza hapa. Sasa hapa tuna mfano mmoja tu wa kutuongoza. Tuna maneno haya hapa, he has done everything. He has done everything inamaanisha amefanya kila kitu. Amefanya kila kitu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunamalizia kwa kukusudia ama kwa kudhamiria. He has done everything. Lakini unaweza ukatunga sentence katika tenses mbalimbali, katika tenses tofauti tofauti. Kwa mfano hii hapa, he has done everything, amefanya kila kitu. Inaweza kuwa he did everything, alifanya kila kitu. He will do everything, atafanya kila kitu. He is doing everything, anafanya kila kitu, ambayo inamaanisha pia yuko anafanya kila kitu. Yuko anafanya kila kitu. He is doing everything. He does everything, huwa anafanya kila kitu na kadhalika. He has been doing everything, amekuwa akifanya kila kitu. Alafu hapo namalizia kwa kukusudia. Kwa hiyo haya maneno yatakusaidia kusemea katika nyakati zote, kwa sababu haya hayabadiliki kulingana na wakati. Katika nyakati zote, wakati uliopo, ujao na uliopita, haya maneno yatatumika hivi hivi yalivyo. Sentence yako tu ndio itakuwa inaashiria wakati uliopita, lakini haya maneno husika ambayo yako hapa yanayomaanisha kwa kukusudia ama kwa kudhamiria hayatabadilika hata kama nyakati zitabadilika. Ndio sababu hapa nimesema hizo sentensi zote tofauti tofauti, lakini zote zingetumia maneno haya haya yaliyopo. Kwa hiyo tuna mfano mmoja tu wa kutuongoza, alafu na wewe utaunda sentensi zako utakapoziweka sehemu ya comments, nitaona ni kwa usahihi kiasi gani umeziunda. Kama kutakuwa na sehemu inahitaji masahisho, basi utapata masahisho. He has done everything. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kusema kwa kukusudia ama kwa kudhamiria ni hii hapa yenye maneno mawili, by design. Kwa unaweza kusema he has done everything by design. He has done everything by design. Amefanya kila kitu kwa kukusudia. Has done everything by design. Lakini pia namna nyingine ni hapa namba mbili ambayo ni consciously. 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 Kwa utasema he has done everything consciously. He has done everything consciously. Maana inabaki ile ile ambayo ni ya kwanza ambayo tumesema ni amefanya kila kitu kwa kukusudia ama kwa kudhamiria. Namba tatu, hii hapa ni deliberately, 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 deliberately. Kwa hiyo utasema he has done everything deliberately. Maana inabaki ile ile. Namba nne, intentionally, intentionally. He has done everything intentionally. He has done everything intentionally. Number 5. Ngoja niweke ionekane vizuri kuanzia number 5 na kuendelea. Tutazingatia tu kukumbuka yale maneno ya kwenye sentence yetu ambayo ni he has done everything. Kwa hiyo kwenye number 5 itakuwa he has done everything knowingly. Kwa kusema knowingly, knowingly inamaanisha kwa kujua ama kwa kukusudia ama kwa kudhamiria. Knowingly, he has done everything knowingly. Number 6 au number 6 inasomeka premeditatedly. Premeditatedly. He has done everything premeditatedly. He has done everything Premeditatedly. Amefanya kila kitu kwa kudhamiria ama kwa kukusudia, au amefanya kila kitu akiwa ameshafikiria kwanza kabla ya kukifanya. Number 7, number 7, purposefully. Purposefully. He has done everything purposefully. He has done everything purposefully. Namba 8 inaelekeana na namba 7, lakini inasomeka purposely. Purposely. He has done everything purposely. He has done everything purposely. Amefanya kila kitu kwa kukusudia. Kwa hiyo maana yetu inaendelea kubaki ile ile, ingawa hizi ni namna tofauti tofauti za kusemea kitu kimoja. Namba 9, number 9. He has done everything willingly. He has done everything willingly. He has done everything willingly. Number 10. He has done everything willfully. He has done everything willfully. He has done everything willfully. Number 11. Tunaishia number 12. Kwa hiyo number 11 ni ya pili kutoka mwisho. He has done everything with full knowledge. He has done everything with full knowledge. He has done everything with full knowledge. Ambayo inamaanisha number 11. He has done everything with full knowledge. He has done everything with full knowledge. Number 12 ambayo ni ya mwisho. He has done everything on purpose. He has done everything on purpose. He has done everything on purpose. Maana ni ile ile tu tulioanza nayo, amefanya kila kitu kwa kukusudia, amefanya kila kitu kwa kudhamiria. Sasa baada ya kuwa tumeyaona haya maneno yote na tafsiri zake, nirudie niyasome tena moja baada ya lingine kwa Kiingereza tu ili kukukumbusha matamshi, kwa sababu yote yana maana moja. Hapa ni kukumbuka tu matamshi na kukumbuka neno husika. Number 1, by design, by design. Number 2, consciously, consciously. Number 3, deliberately, deliberately. Number 4, intentionally, intentionally. Number 5, knowingly, knowingly. Number 6, premeditatedly, premeditatedly. Number 7, purposefully, purposefully. Number 8, purposely, purposely. Number 9, willingly, willingly. Number 10, willfully, willfully. Number 11, with full knowledge, with full knowledge. Number 12, on purpose, on purpose.